Jana katika mitandao ya kijamii kulisambaa habari kuwa Meja Kunta, msanii wa Singeli, kuwa amefariki dunia, na kutokana na posti iliyopostiwa na G Maker ambaye ni meneja wake, alithibitisha kuwa Meja Kunta amefariki dunia kutokana na ajali iliyotokea Michungwani, Tanga. Lakini leo asubuhi G Maker awaomba radhi wa Tanzania na wapenzi wote wa mziki wa Singeli kwa posti aliyoiposti jana ya kuwa Meja Kunta amefariki dunia, lakini si kweli. Amethibitisha mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram kuwa Meja Kunta yuko hai na anaendelea vizuri kiafya. Naomba ninukuu posti ya G Maker, inasema: ndugu wa Tanzania, mashabiki wa muziki wa Singeli na mziki kwa ujumla wa Meja Kunta, waandishi wa habari, ndugu jamaa na marafiki, nasikitika au kuomba radhi kwa nilichokiandika jana usiku kupitia ukurasa wangu wa Instagram. Meja Kunta ni mzima wa afya. Nipende kuwatoa hofu. Naomba sababu ya posti niongelee wakati mwingine. Kwa dhati kabisa naomba samahani tena. Hapa G Maker anakiri kuwa alikosea kuposti ile posti na kuzungumzia kuwa Meja Kunta hatupo naye tena, ingawaje alisababisha vilio, majonzi na simanzi kwa wapenzi, ndugu jamaa na marafiki wa Meja Kunta. Lakini ndio hivyo, ndugu yetu amekosea kweli, inabidi tumsamehe. Ni hayo tu. Kwa taarifa nyingine na updates kama hizi, naomba subscribe hapo chini, like na toa comment yako, then tutajulishana kwa nini aliposti posti hii wakati mwingine. Jana katika mitandao ya kijamii kulisambaa habari kuwa Meja Kunta, msanii wa Singeli, kuwa amefariki dunia, na kutokana na posti iliyopostiwa na G Maker ambaye ni meneja wake, alithibitisha kuwa Meja Kunta amefariki dunia kutokana na ajali iliyotokea.